Haji Manara na kapo yake na Zaiylissa wamekuwa talk of the town kiukweli. Yani haiwezi ukapita siku ama usikutane na kitu ambacho kinawahusu, kwa sababu tayari ndo wamekuwa wana trend kiukweli toka mwezi huu wa 11 umeingia wa 12, pia story nyingi za kimahusiano zimekuwa zinakwenda kwao. Sasa Haji ameamua kuiita hii ni couple of the year 2023 mpaka 2024. Ameandika, ameshare picha hizi by the way kwenye page yake ya Instagram, alafu kwenye caption ameandika couple of the year 2023 2024. Ameweka emoji ya moto, emoji ya kopa hapa. In advance tunawatakia heri ya sikukuu ya Noeli na tunawakaribisha kwenye, ametaga hapa maduka NB, save the date tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Maswali mengi ni kuhusiana na hii tarehe. Kwa nini anasema pengine mashabiki zake waisave hii tarehe? Kuna nini? Ikumbukwe kwamba ni siku mbili tu zimepita tangu Haji Manara aseme kwamba Zaiylissa ni mke wake mtarajiwa. Na kama haitoshi, jana kwenye zile message ambazo nimekuwekea, lakini pia kwenye post za Zaiylissa amekuwa akimuaddress ama kumuita Haji Manara kama mumewe. Sasa tayari Haji ameshafunga ndoa kadhaa. Swala la ndoa kwa Haji sio kitu kikubwa sana kukifanya. Tafsiri yake ni nini? Pengine yawezekana tarehe 18 mwezi wa kwanza ndo siku ambayo amepanga pengine kufunga naye ndoa. You never know, kwa sababu ameandika tu hapo kwamba watu wa save hiyo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 bila kusema nini ambacho kinakwenda kutokea ama kwa nini pengine ameweza kuweka hiyo tarehe hapo, au sio? So nafikiri kama itakuwa ni hivyo, basi itakuwa ni mwendelezo wa Haji Manara kufunga ndoa, na ndoa zake kwa bahati mbaya sana zimekuwa hazidumu, haikai muda mrefu itavunjika. Umeshashuhudia ndoa kadhaa ambazo ameshazifunga, kumbuka Rushaina, kumbuka Ruby na yule mwanamke mwingine na zote zimekwisha vunjika. Kwa hiyo ndio hivyo, sasa hivi yuko na Zaiylissa. Mbali na watu kupiga vita huko, nimeona Baba Levo aliongea kwamba kapo yao haitadumu, alafu baadaye akaja kuandika kwamba amenyosha mikono, alikosea kama anaomba msamaha hivi, na Haji kampiga mkwara akasema usinichezee kabisa, mimi sio mtu wa kuguswaguswa ovyo au vipi? Kwa hiyo tusubiri tuone kama itakuwa hivyo tarehe 18 mwezi wa kwanza kuwa anamuoa Zaiylissa. Nafikiri itakuwa ni kitu ambacho kikubwa, kwa sababu tayari kapo yao inazungumzwa sana sasa hivi, na ufahamu kwamba wote wawili hawa wametoka kwenye ndoa. Yani Haji katoka kwenye ndoa ambayo imevunjika, Zaiylissa naye katoka kwenye ndoa na Dulla Makabila ambayo imevunjika tayari. Imagine wanakuja kuoana. What do you expect? Ama unaona nini hapo? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.